Habari mtazamaji wa Mpenja TV, shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kutoka kule ambapo upo. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Leo Mpenja TV tumetembelea mpaka maeneo ya Mivinjeni hapa palipo na ofisi ya mzee wa Simba Ulaya. Huyu ni maarufu sana, ni shabiki kindakindaki wa Simba na wengi mnakuwa mnajua yale mambo yake bwana. Akisimama akizungumza, yes, kazungumza kitu. Na moja kati ya kitu ambacho kimetuvutia sisi sana Mpenja TV, mimi na mwenzangu Asha Kabuga kuja hapa, tumeona kuna mabango mengi. Licha ya kuwa ni ofisi yake, lakini unaona kuna mabango mengi ameandika, bila shaka yatakuwa na maana. Sasa mimi nataka nisome bango moja baada la jingine, alafu yeye Simba Ulaya atuambie hii ina maana gani. Simba Ulaya, naona hapa kuna Manula alafu katia tiki. Tuanzie hapo.
Yote kwa yote, kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo tumekutana tena kama kawaida yetu. Na hii kama unavyoona Aishi Manula ndio kipa ambaye mimi namuona namba moja katika Tanzania, ndio kipa alikuwa bora barani Afrika. Hii tiki yani nimemtilia pata moja kwa moja kwamba hakuna kipa aina yoyote ambaye anaweza kushindana naye dadangu.
Hata iweje, yani haitokei tena.
Haiwezekaniki. Aishi Manula yuko vizuri sana sasa hivi. Anajulikana na anaonekana jinsi udakaji wake, ametulia, hana pressure aina yoyote dadangu.
Tunakwenda kwenye bango lingine hapa, naona moto, moto haulambwi. Hii imekaaje?
Hii kutokana na timu yangu jinsi kasi inakuja inaenda naye, kutokana na kocha wetu tuko naye Pablo Franco Martinez, jinsi anavyoipa moto ile timu yetu, jinsi inavyokuwa ina kasi ya ajabu. Kwa hiyo ndio maana nikaonelea kwamba niseme moto haulambwi, kwa sababu hakuna binadamu yote ambaye anaweza kalamba moto dadangu. Wewe mwenyewe binafsi unafikiri unajua mambo ya kupika pika, wewe sana sana tu utalamba chumvi, utalamba nini, moto huwezi kalamba dadangu.
Jamani, moto haulambwi, tafsiri. Tunaendelea na mambo hapa. Hili hapa la chini limeandikwa mshamba haelewi. Mshamba haelewi.
Yote kwa yote ujue mara nyingi mimi napendaga sana kuambia watu kwamba timu yangu mimi inapiga sana pasi milioni, pasi ngapi. Mwingine anafanya kujiuliza hivyo dakika moja mpaka dakika 90 pasi milioni zimepigwa pigwa vipi? Ile inategemea na speed ya zile pasi, yani nazidi kuziboresha. Ndio maana mara nyingi nikaona niseme tu mshamba elewe, maana wengi wanapata tabu sana na mimi mzee wa pasi milioni dadangu.
Kwa hiyo hapo ndo hivyo mambo yalivyo. Hili hapa limeandikwa mlipo tupo, Simba sio kuku. Tunaendelea.
Hii mlipo tupo, yani kwa mfano kama timu yetu sisi wengine hatukupata bahati ya kusafiri na timu vile Zambia. Kwa hiyo tuliobakia hapa Tanzania zetu sisi ni dua kuombea wachezaji wetu na kuwatia moyo kwamba Simba sio kuku, popote pale Simba anapata matokeo, na ndio maana walipokuwa wao na sisi tupo, waliobahatika kusafiri wenzetu na sisi tuko nyuma yao kama kawaida dadangu.
Haya, tafsiri hizo, mambo yako mazuri kweli kweli. Hapa naona Dilunga CH 47.
Hii Dirunga CH4 CH7 47 hii ni helikopta moja ya Kimarekani, helikopta ya vita ya Kimarekani na propela mbili zile za juu. Ina uwezo wa kubeba mizigo ya aina yoyote, ina nguvu, inashambulia, yani ina vitu vingi. Kwa hiyo ndo kama unamuona Dirunga ile kasi yake, nguvu alizokuwa nazo, nikaona tu nimpe jina hilo hapo ndo dadangu.
Kwa hiyo ndio hiyo heshima ambayo umempa Hassan Dilunga HD.
Dadangu ndio nimempa heshima yake HD.
Sawa. Naona hapa la chini limeandikwa Kibu B2 Bomba.
Hii ni ndege hii Kibu Dennis, uchezaji wake unamuona anavyohangaika, anavyojituma, kokote pale anaingia, anakaba, anashambulia, yani ana vitu vingi tu anavyofanya Kibu Dennis. Kwa hiyo hii ni ndege naye vile vile ya kivita, hii ni ya Marekani, inaitwa B2 Bomba. Hii ndege imetengenezwa kama design ya ule ndege anaitwa Popo ambaye usiku iko vile vile yeye hiyo ndege, yani usiku haionekani kwenye rada ya nchi yote. Inaweza ikaja kwenu kwa kushambulieni ikaondoka bila yenyewe kujua mmeshambuliwa na kitu cha aina gani. Hiyo nimempa heshima yake Kibu Dennis dadangu.
Sawa sawa, tunakwenda hapa. Naona hapa Allen Paz.
Au ni swaiba yangu kipenzi, ni mnyama huyu. Simba ikifungwa ni siku tatu siku nne, ugomvi mkubwa tuna mkewe na wanaye, yani kuna kwa hamna maelewano aina yoyote. Nimegombelezea sana ugomvi wake na mkewe.
Familia yake hao sio Simba.
Wao ni Simba lakini sasa anakuwa elewani nayo, yani Simba ikifanya vibaya Allen Pazi anakuwa anavurugwa moja kwa moja, yani ugomvi, yani eleweki eleweki. Kwa hiyo nimeenda kusuluhisha ugomvi kwa mkewe na wanaye kama mara tatu mara nne. Kwa hiyo naona na mapenzi ya dhati sana na timu, kaona bora tu niwe naye moja kwa moja. Sidhani kama mbele ya safari yule atadumu kisasa, naona anaweza ataka jinyonga kwa ajili ya timu yetu Simba Sports.
Jamani, kwa hiyo umeweka kumbukumbu mapema kabisa.
Yani mapema mako jamaa anapenda sana Simba mpaka anachanganyikiwa. Yani anakuwa elewi, yani anapenda mno.
Anapenda mno. Yuko yeye na rafiki yangu mmoja anaitwa Ani Inkia wa Moshi naye ambaye yeye amekizi vigezo, sema yuko Moshi, yeye wengi tu wanamjua Ani Inkia.
Huyo bado hajakidhi vigezo huyo.
Rafiki yake na Paul Wasenga Wasinza Kamanyola. Anaelewa kwamba Simba iko aina gani na Simba iko vipi. Ni katika jamaa zangu wa karibu karibu dadangu hao.
Akifanya jitihada unaweza naye ukamchorea lake hapa.
Kama kawaida wapo kama Paul Wasenga mzee wa Kamanyola Sinza huyo. Huyo yeye japo mtani wa jadi sema anaikubali Simba sasa hivi na mara nyingi ndio maana anakuwa yuko na Ani Inkia, kwa hiyo sina wasiwasi naye. Paul Wasenga yuko pamoja na Simba Sports dadangu.
Sawa sawa, naona Simba ya Ulaya pasi milioni hapo.
Kama kawaida niliamua tu, unajua tena Simba yangu mimi tayari nilivyokuwa natabiri kwamba Simba Ulaya, Simba Ulaya, Mungu si Asumani, sasa hivi tayari ishakuwa ya Ulaya kabisa. Benchi lenyewe la ufundi tayari naona lishakuwa Ulaya Ulaya, na mipasi kama unaiona ile pale milioni milioni.
Pablo tena yuko pale.
Tayari dadangu. Wote karibu benchi lote la ufundi ile itakuwa mambo ya Spain tena jinsi inavyoonekana huko mbele ya safari. Na mipasi ile kuanzia milioni na kwenda juu dadangu.
Tunamalizia na Duncan Drill mashine.
Alala huyo hatari dadangu, Duncan Nyoni. Alala huyo hatari. Duncan Nyoni ni drill machine yani Duncan Nyoni uzuri wake drill machine nafikiri unaelewa ile inavyofanya. Sasa ndo kama Duncan Nyoni ukisema namba 2 anacheza, namba 3 anacheza, 4 anacheza, 5 anacheza. Kwenye goalkeeper tu kidogo atashindwa kwa vile Aishi Manula yuko vizuri. Hawezi pale akamtoa golini dadangu.
Haya sawa, niko kwa Simba Ulaya, tunaendelea kupiga naye story hapa Mivinjeni ofisini kwake. Tukaona sio mbaya tuanze na mabango. Inawezekana ulikuwa unayaona tu, lakini pia ulikuwa hufahamu nini maana yake. Lakini mimi nataka nifahamu bwana Simba Ulaya, wewe ulifikiria nini mpaka ukaja na hii idea ya kutengeneza mabango na ukaweka ofisini kwako hapa ikawa kama ni kivutio pengine?
Unajua dada, sitaki nikudanganye, mimi napenda sana Simba Sports na napenda sana mpira. Mimi unavyoniona hapa ndugu yako, huwezi ukaamini hichi ninachokuambia. Nashiriki sana ibada. Mimi ni Mkatoliki, parokia Mtakatifu Mlati, kama unaelewa mambo. Si unazijua zile Jumapili Jumapili zile? Mimi nishapiga zile pale Jumapili, tayari nishafika tayari miaka 9 na miezi 6 bila kukosa hata Jumapili moja kuingia kanisani. Naingia saa 12 na robo. Unavyoniona hapa ndugu yako, sinywi pombe aina yote, sivuti sigara aina yote, sina starehe yote zaidi ya Yaani nakwambia dadangu, mimi mwenyewe yani Simba yenyewe tu tayari inanitiaga wazimu.
Na vibe zote hizo?
Kwa hiyo ukiniona mimi nakuwa tayari kama nishachetuka muda mwingi. Kwa hiyo nakuwa ndio kama unavyoona napenda sana mimi kuandika andika vitu kama hivi kutokana na kuitangaza Simba yangu. Naipenda sana Simba kuliko kitu cha aina yote dadangu.
Tofauti na hapa ofisini kwako kuna sehemu nyingine pengine umeshaandika mabango na kubandika?
Ipo pale roundabout ya gerezani na Sokoine pale kwa mzee wangu Geoffrey Manoni, yule mzee wa Simba miaka mingi ambaye jana tu anaye Ali Manoni wanamuita Jerry pamoja na Mkele wameingia kwa ajili ya kusubiria mpambano wetu wa Simba na Yanga. Wametoka zao Scotland,
Umekuja kwa ajili ya dabi tu.
wamekuja kwa ajili ya dabi. Jerry leo hii ameenda asubuhi, ameenda Bagamoyo kwa ajili ya, wamekuja kwa ajili ya dabi pamoja na mkewe na ndugu yake Halima Manoni, wamekuja kwa ajili hiyo tu, kwa ajili ya Simba pila tunalolipiga. Wananonaga sana kwenye mitandao huku Scotland, wakasema lazima twende kwa Simba Ulaya. Nafikiri mtaniona, nitakuwa nao siku mbili hizi, naweza nikakutafuteni mje muwasikilize wajue Scotland Simba wanaongelea kwa staili gani. Msije mkashangaa mkaona na dada wa kizungu huko pembeni, sio kwamba msije mkaona labda ndo mtu wangu.
Wewe
Hapana, mimi naye mtu wangu, isipokuwa yule ni mtu wa rafiki yangu mimi Jerry Manoni. Kwa dada.
unaweza ukaongozana nao, wasiwe na wasiwasi.
Sio na wasiwasi, yule pale si Ulaya, na inavyosema Simba Ulaya wenyewe wamezoea kuniita mzee wa pasi milioni.
Sasa
Wamekuja tu kuangalia taratibu na sheria kama kuna uwezekano na mimi vile vile nikaishi kidogo hata miezi 6 Scotland dadangu.
Simba itakuwaje na kutegemea huko kwenye ushabiki? Sasa ukienda huko mambo yatakuwaje? Utaenda kutangaza kwa huko
Ndio hapo sasa kuna mchakato kutaangalia upepo ukoje, Grant Care kama atanizuia, kama wale wazungu wakinizuia, nitaangalia mimi naangalia wapi kidogo kuna neema, maana sija kwenda zangu Europe kidogo, na mimi nataka kidogo nikaangalie Europe kukoje.
ukasafishe macho.
Nikaangalie Europe kukoje, maana ameniambia wao walinitumia kuna dudu fulani nilikuwa nalo mimi lile doli doli kubwa sana lile nilipa jina nafikiri lile Omari kalisekejeke kalinyikelela kalinkatapie vaba lile.
Ulipaje na hilo?
Lile dude moja kubwa kubwa doli doli lile nitakuwa nalo lile. Wale ndo wale baada Grant kusema kwamba nataka dude kama lile niwe nalo tu uwanjani, kwa hiyo wale aliwatumia hela wale ndo wameniletea, kwa hiyo ndo wamekuja kuisupport na timu yetu na mtaa wangu.
Dude doli kubwa kubwa.
Lile doli doli kubwa kubwa nilikuwa napenda kutembea tembea nalo lile pale. Wao ndo walileta ile kutoka zao Scotland. Kwa hiyo nitakuwa nayo katika dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo msio na wasiwasi wa yote ndugu zangu.
Haya, tuje sasa katika hili pira wanalopiga Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho tumeona wakiwa huku nyumbani walipiga pira jingi sana, magoli matatu, huku Morrison akiwa ni kinara pale, na watu wakawa wanasema inawezekana ikawa ni mvua tu ndio imesababisha kwa wenzetu Red Arrows kutoka Zambia hawajafanya vizuri. Haya, sasa kesho tunakwenda kucheza nao kule kwao Zambia. Mambo unahisi atakuwaje? Na ukiangalia kikosi cha Simba, kocha Pablo toka alivyokuja, ufundishaji wake, mambo ya namna gani anavyokwenda pale?
Yote kwa yote, kwanza ninashukuru sana wana Simba, huwa tunapenda sana kumtanguliza Mungu. Wapo wenzetu Waislamu kuna wakina Ustazi Yusuf akipata na Kongo jana walishiriki ibada vizuri pale, walishiriki vizuri ibada na Jabali Mkongo kwenye msikiti wa Mtaa wa Lindi kwenda kuiombea timu yetu Simba Sports tupate matokeo. Na mimi mwenyewe binafsi
Ibada maalum ilifanyika jana.
ibada maalum, wao wawili walijitolea kwenda kushiriki ibada kwa ajili ya kuiombea timu yetu ya Simba Sports tupate matokeo. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kesho kama kawaida yangu Parokia Takatifu Mburahati kwa Faza Kasembo nitakuwepo pamoja na Kevin Liama mzee wa Kurasini Veterani, tutashiriki ibada vizuri kwa ajili ya kuiombea timu yetu. Jioni inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaendelea kwenye makundi dadangu. Target yetu kubwa sana Simba sisi kwenye makundi. Nafikiri nilikuwa naambiaga sana watu mashindano ya kimataifa ndio mashindano ambayo Simba Sports tunayoyahitaji. Kwa hiyo target yetu kubwa sana kuingia kwenye mashindano kwenye makundi, ndio tunataka kwenye makundi ndio kule tukaingie, wakatujue Simba ni watu aina gani, Simba iko vipi. Na isitoshe kama unavyoona timu ishabadilika sana. Pablo tangu ujio wake tunaona wachezaji wengi sana wamebadilika, wamebadilika mwenendo wa tabia, wamebadilika mwenendo wa wachezaji. Yaani tuna timu moja sasa hivi ambayo iko tofauti kabisa na ile timu ambayo ya kocha wetu aliyopita hapa nyuma dada yangu. Timu iko vizuri.
Unahisi Pablo ni kitu gani cha ziada ambacho amekuja nacho mpaka unasema sasa hivi Simba iko vizuri na mna matumaini makubwa na yeye?
Sana sana Pablo mimi nilichomwangalia, unajua kwanza alivyofika tu kuna baadhi ya vifaa yeye alikuwa anavihitaji tuwe navyo ambavyo miaka mingi timu zetu nyingi za Kiafrika wanakuwa hawana. Kwa mfano ukiangalia kama kuna dude moja kama tufe fulani, kama mliangalia hata mazoezi yale ambayo mimi nilibahatika kwenda kuiona, tufe fulani linajazwa upepo afu wachezaji wanafanya kupiga tule mpira. Sasa ile mara nyingi mtu anakuwa anashangaa anaona hawa watu vipi, kumbe hajui yale mazoezi yana maana gani. Ujue lile tufe linavyojazwa afu kila mchezaji anavyolipiga hataki ile tufe lije upande wenu. Yaani likija upande wenu nyewe kama mmeshindwa. Kwa pale anahamasisha kwamba hata uchezaji wa timu usikubali ule mpira, yani wale wapinzani watushambulie sana. Tujitahidi sana wao ndio tuwashambulie kuliko sisi kutushambulia wao dada yangu.
Kwa kaja na vitu vipi ambavyo havikuzoeleka kwa Tanzania?
Kaja na morali, timu imebadilika. Hata mtu labda alikuwa anakula nusu kuku, sasa hivi anakula kuku mzima kutokana na mazoezi ambayo wanawafanyisha. Yaani wengi kawabadilisha. Ukiangalia Bernard Morrison sasa hivi kaja tofauti kabisa. Bernard Morrison mpige ngumi sana sana, anakuambia niongeze tena. Yaani vitu vingi vimebadilika tofauti na Bernard Morrison tulomtoa kule kwa jamaa zetu. Ulikuwa ukimpiga ngumi dakika mbili yeye tayari kakurudishia na mateke. Sasa hivi Bernard Morrison kabadilika. Wachezaji wengi tumebadilika. Ukija Jonas Mkude ambaye tulimzoea, labda watu wanasema alikuwa anaweka vitu, sasa hivi haweki vitu, katulia kabisa. Na sana sana kama kesho lazima atakuwa asubuhi na mapema anawahi kushiriki ibada, anaendelea na mazoezi kama kawaida.
Kwa hiyo unasema kwamba kesho Simba ugenini watalipiga pira jingi sana na matokeo yatakuwa ni mazuri, na hatua yake sasa tutaingia kwenye makundi, si ndivyo?
Ndio maana yake target yetu ndio hiyo, na isitoshe wachezaji wetu mechi ya kesho lazima kidogo wawe na nidhamu ya mchezo. Tushapiga ile tayari goli tatu zile pale, tatu kwa tairi, tatu kwa hai, tatu kwa sufuria. Kwa hiyo wacheze kwa nidhamu, wakitulie, yote kwa yote tutaingia kwenye makundi. Timu ninayo, kocha ninaye, viongozi ninao, sina wasiwasi na yote dada yangu. Sina wasiwasi na yote, sina wasiwasi na yote. Ilikuwa na mimi nisafiri isipokuwa tu mambo yameingiliana. Tuna kijana wetu mmoja Jonathan Inki leo yuko kwenye harusi yake, katuzuia wengi ndo tumeshindwa kusafiri dada.
Baada hapo mnaenda harusini.
Baada hapa naenda kwenye harusi ya dogo.
Mambo ya suti.
Tena udogo alisema kabisa Simba kama itachukua ubingwa mara 4 mfululizo mimi nitaoa. Mimi nikajua anatania. Kanihakikishia bwana mimi ndio kama hivyo. Kweli leo anaoa ndugu yetu Mbezi Beach huko tunaenda kumalizia harusi leo.
Ambaye hafahamu hapa ofisi yako imependeza, lakini anaweza kufahamu pia zaidi ni kazi gani ambayo unaifanya kupitia Mpenja TV.
Mimi sitaki kudanganya dadangu. Mimi mara nyingi kutokana na shughuli zangu ninazofanya, wewe kwa mfano kama unataka gari aina yote, si itoke si Japan, gari aina yoyote, faster tu gari inakuja tu dadangu. Wewe ukipiga tu namba 07 0767 483 0787, yani 0767 766 483, ukipiga tu unakutana na meneja wangu anaitwa Blaza nani Dogo Smart, unafanikiwa.
Hata kama utasema labda leo hii unataka uwe na jengo lako, labda hivi unataka kufungua labda hospitali, ukitaka kifaa chochote kinachohusiana na hospitali ukinipigia mimi kupitia kina Swebe Grant unapata, isipokuwa sio wagonjwa tu, vifaa ndo unavipata kwetu sisi.
Ila wagonjwa
Wagonjwa ndio una wewe, lakini sisi vifaa tu unapata kupitia Swebe, kwa Swebe Grant Kongo nakipata kote. Mimi ndio shughuli zangu za mimi agent kote kote nipo dada yangu.
kwa ni agent.
So unajua ndio maana wengi wamenipenda kuniita jina la Zidane Zizu, mzee wa Simba Ulaya, mzee wa mipasi milioni, Zidane wa Mblati zote hizo. Sana sana mimi shughuli eneo, yani wanapenda sana kufanya shughuli zile ambazo zina utaratibu na sheria, ambazo tunazingatia sana taratibu na sheria bila kukiuka utaratibu wa nchi yetu. Yani ndio shughuli ninazofanya dada yangu.
Unaishi Mburahati eh?
Niko Mblati Mianzini zote zile Santosi, Mianzini kwa kina Sauda Rubea, Sumama Pati kote Kutawila Mo, ukija kule Guinea Bissau kule kote, mimi kote Mblati zote. Ukifika bwana mzee Simba Ulaya wapi? Unaambiwa leo atakuwa Mblati sehemu fulani, kesho Mblati sehemu fulani, Mblati zote zangu mimi, yani nashiriki sana.
Wanaielewa Simba huko?
Ala, huko ndo hatari sana sana. Jumapili 12:15 nimeingia kwa Parokia Takatifu kwa Faza Kasemo Mlati, sikosi ibada. Ibada mimi ndo kila kitu, nikitoka huwa napenda kuwatembelea mahabusu gereza la Keko. Hiyo ndo ratiba yangu niliyojiwekea mara nyingi dada yangu.
Safi sana kukumbuka jamii pia. Haya, Simba Ulaya. Morrison tumeona kwamba alikuwa ni kinara kwenye mchezo huu dhidi ya Red Arrows ya Zambia ambao mnakwenda kurudiana nao siku ya kesho. Lakini pia jana tuliona Morrison akaweka vituko kama kwenye akaunti yake ya Instagram, nakumbuka eh? Aliposti picha akiwa amevaa barakoa imemziba mpaka macho. Akasema anajaribu kujikinga asije akafika Zambia akaambiwa na corona, kwa anajikinga yeye mwenyewe kabla Zambia hawajamwambia na corona. Kwa mfano sasa inatokea Morrison unaambiwa kwamba hawezi kucheza kwenye huu mchezo. Unahisi matokeo yatakuwa ni mazuri kama vile ambavyo tunatarajia?
Yote kwa yote, unajua tumuombe Mungu atuamshe salama kesho. Simba ni timu moja kubwa sana sasa hivi barani Afrika. Fitina kama hizo Simba inazijua. Mbadala wa Bernard Morrison yupo, kocha wetu Pablo atajua. Hata kama Bernard Morrison atasema labda ana matatizo hayo, wapo watu watakayekava nafasi ile na mtu amini tena, watapiga mpira mkubwa kuliko Bernard Morrison, hamtuamini. Yote kwa yote tunategemea na nini? Hata kama kwenye shule ya aina yoyote ile, kama mwalimu mzuri, watoto wanapata sana kuelewa elimu. Sasa huyu mwalimu tuliompata sisi kaja kumbadilisha Bernard Morrison. Kwa hiyo hata wale wengine ambao wenyewe hamjaona, mtaona sasa hivi uchezaji wao hamtuamini. Kwa hata kama watasema wampe corona Bernard Morrison, sawa, lakini sisi tunajua tumetoa tu mfano, lakini yote kwa yote hatuliombee hilo kwamba lije litokee, kwa vile Bernard Morrison sasa hivi kashakuwa moto na ili dirisha dogo tena.
Mfano tu tumetoa.
Nimeshasikia hawa jamaa wanajiita si Barcelona si Arsenal, nimesikia fununu fununu walikuwa wanamhitaji Bernard Morrison. Tusiwaombee haya yakaja kutokea, kwa sababu Bernard Morrison sasa hivi kashakuwa chachu ya Simba Sports, akiingia tu uwanjani tayari kashakuwa kama chumvi kwenye chakula. Kwa hiyo akiingia yeye kuna vitu vinabadilika.
Ikosekana hakuna ladha kabisa.
Kutakuwa mna laza, isipokuwa mwalimu wetu ni kocha moja mkubwa sana duniani. Ukiangalia katika Afrika huwezi kumkuta kocha kama yule pale Franco, jinsi anavyofundisha katika Afrika hii. Hakuna kocha kama yule pale, ni kocha ambaye mwenye viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote, mwalimu atajua na ile yote amekwenda kwa tahadhari, na ndio maana tumekwenda karibu na timu nzima tukijua hilo kwamba likitokea hili liwe hili. Yani uzuri wa mwalimu wetu anajua kesho yake. Yani jambo lote kabla hajalifanya anajua nikishalifanya hili kutatokea kitu gani. Kwa hiyo mwalimu wetu ni mtu ambaye anaelewa dunia iko vipi, hasa Afrika, fitina zao ziko vipi. Sisi hatuna wasiwasi.
Wanasema eti kocha Franco alifundisha Madrid kwa miezi mitatu tu, na kilichomfanya Madrid wamfukuze ni baada ya kucheza dabi ya kule, alafu akafungwa kwa kumwambia bwana wewe inaonekana ufai kabisa, hebu tuondoka huko. Alafu sisi tumemchukua wewe, unahisi kwamba hapo kuna ukweli wowote?
Hamna. Sisi unajua hata Simba Sports pale hao wanaosema tu ni labda wapinzani wetu na mambo mengine. Sisi Simba Sports hata watu wangesikia tumemchukua Yesu aje kuwa kocha wetu, wangesema huyo sio Yesu huyo. Yaani wangesema vitu tofauti tofauti, lakini yote kwa yote sisi tuendelee na Simba kumuomba Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tuwashukuru sana viongozi wetu wanaotuletea sisi, tunalizika naye. Yule kocha Fabio Martinez Franco ni bonge la kocha ambayo mimi mwenyewe mpaka sasa hivi kwanza siamini kama yule kocha kweli tumempata. Ni kocha mmoja mzuri, anajua fitina za Afrika, anajua mpira wa Afrika unatakiwa ucheze vipi, na ndio maana yeye sasa hivi target yake kubwa sana, tusicheze mpira wa Kiafrika, tucheze mpira wa Europe. Kumpata kocha kama yule dadangu sio rahisi.
Sio rahisi, hakuna timu yote ambayo inaweza kuchukua kocha kutoka Spain. Haiwezekaniki. Hawawezi. Watamlipa nini? Watamlaza wapi? Sio wenyewe pa kumlaza tu tunatumia mbinu kweli kweli kubadilisha vile vitu, sababu ile kitanda chenyewe tu anacholalia dada hawezi kuamini mimi nikikwambia.
Imekuwaje?
Kitanda chake unafikiri kama vya chini, kitanda kama kinapapa, kinashuka kinapapa.
Ndio anacholalia Pablo.
Yaani si masiala yule, kunafikiri analala vitanda vyetu vya ajabu ajabu hivi. Yule yani kuna kitanda kabisa maalum.
Tena na wao kwa nesa nesa kabisa.
Ana kitanda maalum, yani ana kitanda maalum. Kimetoka Spain ndo kaletewa ile. Kwani mbona unafikiri kafanya kazi ndogo hadi kumpata yule jamaa? Yule hatari.
So mchezo, hayo ni maneno kutoka kwa Simba Ulaya kutoka hapa Mivinjeni, tumekuja kumtembelea. Lakini nataka nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, tumedhaminiwa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora kabisa na salama. Kama unatafuta ulinzi unaweza kuwaona wao, ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa makampuni. Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Flower, lakini pia mashine aina ya XCMG. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana. Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.